Kwa majina naitwa Alfaxad Musa Shilunga, ni mwenyekiti wa tawi la UVCCM chuo cha maji. Kwanza kabisa tulikuwa na event maalum ambayo imelenga katika mada kuu isemayo ushiriki wa vijana katika maendeleo ya nchi. Kwa kweli mada imechambuliwa na wadau mbalimbali ambao walikuwepo, viongozi ngazi ya mkoa, lakini pia na wanachama wamepata wasaa wa kuchangia katika mada hiyo. Kwa kweli vijana wamefurahi na wamejifunza kwa kiasi chake, ambapo haya yote ambayo tuliyojadili kwa pamoja kama vijana yatakuwa mchango wa mtu mmoja mmoja na kwenda kusaidia katika ujenzi wa taifa letu kwa ujumla. Lakini pia event ilikuwa imelenga kuangazia miaka 50 ya chuo chetu cha maji. Chuo cha maji kwa historia kimeanzishwa mwaka 1974 hadi leo 2024 tunakamilisha miaka 50 ya chuo cha maji. Kwa utapozungumzia maendeleo katika chuo cha maji, lazima yanamgusa moja kwa moja Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miaka ya nyuma iliyopita chuo chetu cha maji kilikuwa na miundombinu mibovu, hususan ya madarasa, lakini pia mahosteli, mabweni yalikuwa na miundombinu mibovu, lakini pia tulikuwa na program chache kwa maana ya kozi ambazo zilikuwa zinatolewa chuo cha maji. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan aliidhinisha fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ukarabati wa mabweni matano, sambamba na hivyo na upanuzi wa hydraulics kwa maana ya workshop. Lakini hakuishia hapo tu. Juzi ametuzidishia bilioni 5.9 kwa maana ya ujenzi wa library kubwa nzuri ya kisasa ambayo itawasaidia wanafunzi kusomea kwa ajili ya kuongeza ujuzi na ufanisi katika taaluma yao. Lakini katika hizo bilioni 5.9 inaenda kuhusika na upanuzi wa madarasa kwa maana ya floor zingine kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya usomaji kwa wanafunzi. Kwa tutaamini kwamba hayo ni makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika eneo letu la chuo cha maji. Lakini pia hakuishia hapo, chuo chetu kimepiga hatua kubwa katika kuboresha ujenzi huo wa majengo. Chuo chetu kilijenga majengo manne kwa maana ya majengo ya temporary kwa ajili ya kusomea, lakini tunaamini pale majengo ambapo yatakapokamilika tutarudi kwenda kusomea katika majengo ambayo yapo katika hatua za ujenzi. Katika eneo la maji tunaona kwamba wizara imepiga hatua kubwa. Kwanza labda nikupe takwimu. Kwa hadi Disemba mwaka 2021 Wizara ya Maji ilifikia lengo la asilimia 74.5 kwa maana ya kuwasambazia maji eneo la vijijini, lakini eneo la maji mijini ilikuwa imefikia asilimia 86.5, lakini hadi Disemba 2022 usambazaji wa maji vijijini ulifikia asilimia 77, na eneo la mjini ulifikia asilimia 88. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza mwaka 2020 hadi 25 mambo itakayotekeleza, unaona kwamba ni kwa namna gani imepiga hatua.
Kwa majina naitwa Saidi Waziri Mohamedi. Mimi ni rais wa serikali ya wanafunzi chuo cha maji, yani WISO, kwa mwaka wa masomo 2023 na 2024. Tulikuwa tuna tukio la UVCCM la Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi katika tawi la chuo cha maji ambalo limeandaliwa na wenyekiti wetu wa UVCCM kwenye tawi hili ambalo lenyewe lilikuwa linahusisha ushiriki wa vijana katika maendeleo ya nchi. Upatikanaji wa maji nchini, kwanza kabisa hiyo changamoto inaendelea kila siku. Miradi tunasikia miradi ya maji inaendelea kujengwa, inaendelea kuongezeka. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuongeza miradi hiyo ili kutimiza ile lengo la kumtua ndoo mama kichwani. Kwa hiyo upatikanaji, changamoto zile za upatikanaji hafifu wa maji ni ya muda mfupi, lakini sisi kama vijana wa chuo cha maji, kwa sababu kazi kubwa ya chuo cha maji ni kuzalisha wataalamu ambao ndo wanakuwa tiba wa changamoto hizo. Kwa hiyo Sisi vijana tuko tayari na uzuri ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesimama kidete imara kwa kupitia ushirikiano mkubwa anaopata kutoka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akiwahamasisha watendaji kazi wake kuhusiana na changamoto hiyo, na tunaona hazichukui muda mrefu zinatatulika.